Karibu sana, karibu sana mpendwa mtazamaji, naitwa Tabibu Lois. Kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, karibu sana sana sana. Leo nitafundisha jinsi ya kulipa kisasi kwa kutumia mkojo wako mwenyewe. Katika chaneli mpendwa mtazamaji, tunatumia home remedies, tiba za nyumbani, tiba ambazo unazo ndani ya mwili wako, tiba ambazo unazo jikoni kwako, tiba ambazo zinapatikana sokoni, tiba ambazo zinapatikana katika maduka ya dawa za asili yaliyoko jirani yako na kadhalika. Sasa wakati mwingine unaweza kuwa unapitia maisha magumu kwa sababu ya mtu fulani, labda alikuchongea kazini, akakuchongea, akaiba nyota za watoto wako. Watoto walikuwa na akili, mara ghafla wanakuwa wajinga. Ukajikuta unapitia biashara inashuka kwa sababu tu ya mtu fulani. Kwa hiyo ndio maana wanashauri sana sana sana, kuweni makini, kuweni makini na watu waliowazunguka, na hakikisha unawafahamu tabia zao. Utawafahamuje? Huwezi kuwafahamu kwa macho ya damu na nyama, lazima utawafahamu kwa njia ya ndoto na maono. Nimeshawafundisha jinsi ya kufungua mlango wa ndoto hapa, nimeshawafundisha vyakula vya kutumia ambavyo vitakusaidia ufahamu wa wafanyakazi wako, watu wako wa nyumbani. Sasa kama umepitia changamoto fulani, nataka leo nikufundishe jinsi ya kuirudisha changamoto kwa aliyeituma. Ni ndani ya wiki 6 itamrudia aliyeituma. Unaona? Sasa utatakiwa ufanye vitu vifuatavyo. Hapa leo tutatumia mkojo, maji ya kisima chako mwenyewe. Kwa Wakristo soma Mithali sura ya 5 mstari wa 15, unasema kila mtu na atumie maji ya kisima chake mwenyewe. Maji ya kisima chako mwenyewe ni mkojo wako mwenyewe. Usipoelewa hii ujumbe basi tafuta mtu mwingine akueleweshe. Utachukua mkojo wako mwenyewe wa alfajiri. Mkojo unaozungumzia hapa ni wa alfajiri. Jaza kwenye glasi kama hii, halafu utachukua karatasi nyeupe kama hii, plain paper, karatasi ndogo tu kipande, andika majina ya wote ambao unajua ni maadui zako. Na ukiwaota ni vizuri zaidi, kwa sababu mwingine anaweza kaa ni adui wa nje lakini kumbe hajakufanyia kitu kibaya. Mwingine ni mdomo tu. Au kama unamjua kabisa kwamba alikuchongea, akakuachisha kazi, akakukosesha tenda, yaani ile roho mbaya tu kibaya ya roho. Au kama humjui, andika ubaya aliyokutendea. Kwa mfano ulifukuzwa kazi, andika aliyesababisha nikafukuzwa kazi kampuni fulani tarehe fulani. Andika kwenye karatasi kama hii, andika majina yao vizuri ama ubaya waliokutendea. Weka ndani ya mkojo wako wa alfajiri. Amka alfajiri saa 9, saa 10 mpaka saa 11 hapo. Ukishaweka hivi, hakikisha glasi inakuwa imejaa mkojo. Utachukua kipande cha mkaa, cha koo, mkaa, sio mkaa wa unga. Hakikisha uwe ni mkaa pure kama hii. Dumbukiza ndani ya mkojo huu. Unaona? Sasa hiki ni kitendo cha imani. Tunafanya imani na matendo. Imani unaamini, halafu tunafanya kitendo kama hiki, mkaa, karatasi ya majina waliokuharibia kazi, ama anakusumbua makesi mahakamani, sio manini, kila kitu wewe fanya hivi. Usumbufu nyumbani, unaishi una amani, watoto wako hawana amani, wanavuta bangi, fanya hivi kwamba aliyeiba nyota ya mtoto wako, kwa sababu mtu kuwa mlevi sana ama kuvuta bangi sana ni nyota imeibiwa. Kuna mtu anaitumia mahali, na mara nyingi nyota zinaibiwa kwa kufanya ngono ngono, ngono zembe. Au mtu anaweza akachukua kucha zako au nywele zako au chochote. Na kwa wewe ambaye ni Mkristo, utasoma kitabu cha Zaburi. Lazima iende na neno la Mwenyezi Mungu. Zaburi sura ya 7 mstari wa 15 na wa 16 inasema hivi: amechimba shimo. Wakati huu unatamka huku glasi iko hapa. Amechimba shimo, amelichimba chini sana, akatumbukia katika handaki aliyoifanya. Madhara yake yatamrejea kichwani pake na dhuluma yake itamshukia utosini. Utamwambia Mwenyezi Mungu, huyu mtu aliyenichimbia hili shimo la mateso nayopitia, shimo la mateso ya ndoa anayopitia, shimo la mateso ya kukosa fedha, kukosa kazi, watu wangu kuharibika. Mungu ulisema katika kitabu cha mtumishi wako Daudi sura ya Ya kitabu cha Zaburi sura ya 7 mstari wa 15 16, amechimba shimo, amedumbukia mwenyewe. Mungu si mwanadamu hata useme uongo, unaangalia neno lako litimize. Nakuomba Mwenyezi Mungu aliyenifanyia ubaya huu, aliyesababisha nikafungwa jela, aliyesababisha nikafukuzwa kazi, aliyesababisha nimeishiwa pesa, aliyesababisha kampuni yangu imefilisika, tukataja kila ubaya na laana zinazokukuta. Utaomba hii na glasi, utakuwa unatikisa kila siku na somo mstari na kutamka mara 7. Kila aliyesababisha, unayemjua na usiyemjua, adumbukie kwenye shimo lake mwenyewe. Hasa mara nyingi ardhi huwa inasikia. Ardhi ina macho, ina masikio na kila kitu. Na ukitaka kujua ardhi ina nguvu sana, nchi. Chimba kashimo, panda mbegu moja tu ya mahindi, fukia, alafu baada ya siku 7 rudi, utakuta ile mbegu imeota. Sasa tunapanda ubaya huu aliofanyaje, aliyoudumbukiza, na ukipata majina yake ni vizuri zaidi, hasa hasa ukiwaota. Chimba shimo ardhini, baada ya siku 3 fukia huu mkojo na hii karatasi na huu mkaa. Ardhi huwa inasikia. Nakumbuka umefanya kitendo cha imani na umetamka neno la Mwenyezi Mungu. Baada ya muda huu ubaya wote utamrudia yeye na watoto wake. Kila kitu kitamrudia yeye mwenyewe. Kwa leo niishie hapa, mpendwa mtazamaji. Hiyo ndio nguvu ya kulipiza kisasi kwa kutumia mkojo wako mwenyewe. Fanya ile remedy kwa siku 3, siku ya 4 fukia chini ya ardhi. Ardhi huwa haiongopi, haidanganyi. Baada ya hapo sasa ule ubaya wote, inachukua siku 21 mpaka wiki 6, ule ubaya utamrudia yeye mwenyewe. Utamrudia tu yeye mwenyewe. Na anaweza kashangaa kaja akakiri kabisa akakufuata. Bana ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Unaona? Basi na nikukumbusha kwamba tunatibu magonjwa sugu. Simu zangu ziko wazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Na tunatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, ulcers. Unapona kabisa, utakula kila chakula. Toa dawa kwa ajili ya matatizo yote ya kizazi, fibroids, dawa yenye uwezo wa kuondoa uvimbe wa sentimita 7 ndani ya mwezi mmoja, siku 30. Kansa ya kizazi hatua ya kwanza, UTI sugu, PID sugu, magonjwa yote ya zinaa, mirija kuziba, vivimbe kwenye vifuko vya mayai, dozi ya mwezi mmoja utapona kabisa. Toa dawa pia kwa ajili ya pressure. Pressure ikiwa juu sana, pressure ya kawaida inatakiwa 120 chini ya 70, imezidi sana labda kwa mtu ambaye ni mtu mzima 130, 35, 40, isizidi hapo chini ya 70 au 80. Lakini ya chini ndio ni hatari zaidi. Ikishaanza kupanda 100, ya juu ikapanda zaidi, basi hii ni hatari. Na ninakutibu pressure kwa mwezi mmoja utapona kabisa. Lakini kama pressure imeshaleta madhara tayari, moyo umepanuka, umepigwa stroke, imepiga stroke miguu, imepiga stroke kichwa, hii dozi yake ni miezi miwili. Miezi miwili. Mara nyingi stroke huwa inatibu kwa miezi miwili. Tunazo dawa pia kwa ajili ya kushusha sukari, diabetes. Una shida ya sukari. Sukari ni ugonjwa wa hatari sana mpendwa mtazamaji. Nimeshuhudia watu wengi wakikatwa viungo, watu wakipofuka, na figo zinafeli kwa sababu ya diabetes. Unatumia dozi yangu kwa muda wa mwezi mmoja, inashuka, inakaa kawaida. Kikubwa tu usije ukanywa soda wala pombe. Habari njema ni kwamba kama hujawahi kabisa kutumia dawa yoyote, ukaanzia kwangu moja kwa moja, hiyo ninaitibu kwa 100%. Kama ulishatumia dawa za sehemu zingine, ninaishusha na kaa kawaida, lakini masharti yangu usije ukanywa soda wala pombe, na utakuwa unapima. Bahati nzuri vipimo vinauzwa madukani, unaweza kuwa unajipima hata mwenyewe dukani. Na tunazo dawa pia kwa ajili ya magonjwa ya njia za hewa, asma, pumu, ile inabana kifua, kibana kifua, kifua kinaanza kama fyu fyu kama filimbi au kama mlio wa paka, mafua sugu, kikohozi sugu, allergy, pneumonia, dozi ya wiki 3 unapona. Tonsils, matezi ya kooni. Tunazo dawa kwa ajili ya kusafisha figo, ini na bandama, wahi mapema kabla hazijafeli. Tunazo dawa kwa ajili ya mifupa, magoti, mgongo na maungio. Dozi zote za mifupa ni wiki 3 mpaka 6. Tunazo dawa kwa ajili ya macho, allergy ya macho, macho kuwasha sana, yanaacha kuwasha baada ya wiki moja, lakini kama hayaoni vizuri utaanza kuona vizuri baada ya mwezi mmoja. Na tunazo dawa pia kwa ajili ya kifafa, Ule ugonjwa wa kuanguka na kukakamaa misuli, kila mwezi mchanga unapoanza wewe unaanguka. Tuna dawa kwa ajili ya bawasiri, vinyama vinavyoota kuzunguka njia ya haja kubwa na huwa vinauma sana. Tuna dawa pia kwa ajili ya meno na masikio. Tuna dawa kwa ajili ya mtu aliyechanganyikiwa kwa madawa ya kulevya, dozi ya mwezi mmoja awe na mtu wa kumsimamia. Tuna dawa pia, dawa ya mvuto mkali sana inaitwa KKK Triple K, dawa ya mvuto wa pesa na mali, dawa ya mvuto, utapendwa na kila mtu, utaingia popote na hakuna mtu atakufanya chochote. Ni ulinzi mkubwa sana, lakini pia itakuotesha. Kwa mfano juzi kuna mtu mmoja amenipigia kutoka Marekani, nilimtumia hii dawa, akasema siku mbili kabla aliona tukio la mtoto wake akiwa anamkimbiza, lakini mtoto akamwacha. Nikamwambia mpake KK. Kilichokuja kutokea kweli, baada ya siku mbili mtoto walikuwa wanakula samaki, mtoto akanigwa mfupa. Lakini bahati nzuri kwa sababu alikuwa amempaka KK, yule mtoto alinusurika kufa, ila hakufa. Sasa unatakiwa majanga kama hayo, unatakasa ardhi yako. Nimeshafundisha ardhi, uitakase ardhi, huwa inasikia. Ukiambia sitaki ajali, sitaki ajali kwa watoto, halafu unafanya kitendo cha imani, ardhi huwa inasikia. Dawa zipo, unatumiwa. Na ipo dawa ya rimbwata. Wakati mwingine mpenzi anaweza kana ukorofisha, kumbe kalogwa huko. Au wewe mwenyewe mwili wako una nuksi. Napokupa dawa ya rimbwata huwa ni lazima nikupe na hii KK kwa ajili ya kusafisha nyota yako, kuondoa mikosi, upendwa na kila mtu. Yaani hata mtu akija anachuki akikuona tu hawezi kufanya chochote wala hawezi kuongea chochote. KK ina nguvu sana. Na tunazo dawa kwa ajili ya magonjwa sugu mbalimbali. Mpendwa mtazamaji, ukiwa Tanzania utapokea dawa ndani ya siku 2, ukiwa nje ya Tanzania utapokea dawa ndani ya siku 7. Na watu wa TikTok, ukitaka ucomment njoo YouTube, namba yangu ya simu iko kwenye profile, unabonyeza pale kwenye picha yangu una click, itakupeleka moja kwa moja kwenye bio, kwenye profile utaona namba zangu za simu. Na ukiwa nje ya Tanzania, tafadhali na kusisa natumia WhatsApp. Mimi watu wa nje ya Tanzania ukijibu message ya kawaida bila kutumia WhatsApp naweza nikashindwa kukujibu, lakini ukiwa Tanzania hakuna tatizo. Na watu wa YouTube pia namba yangu iko kwenye profile. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu na sheria ya nguvu za asili, yani imani na matendo. Amini kuwa unachoamini ukakitamka ni lazima kitatokea, na ukifanya kitendo cha imani kinatokea kwa nguvu mara 7 zaidi. Mungu akubariki sana. Usahau kulike, kushare na kusubscribe katika majukwaa mbalimbali. Bye.